Natumai wote tu wazima tena na tupo tayari kwenda kuanza picha mpya. Nipende kuwakaribisha na nipende kuwaalika tena katika mlolongo mzima na mfululizo mzima burudani kutoka ndani mitandao mizito, mitandao kijanja zaidi tunaita Next Level Studios kama kawaida. Tukiwa tunazidi kuwakilisha ndani ya Dar es Salaam, Kigamboni kama kawaida. Tupo sambamba na tunazidi kufanya mambo makubwa na mazito pia. Lakini pia Kariakoo tunapatikana ndani ya pale Agrey na Masasi kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma. Tutembelee pale kwa ajili ya kupata huduma zetu bomba na za uhakika pia. Ni kwa ajili ya movie zote, lakini pia bila kusahau miendelezo kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma. Lakini pia kwa wale wakazi wa Kigamboni, kwa sasa tupo ndani ya mtaa wa Upendo pale. Jipatie movie zote kwa bei sawa na bure kabisa kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Pia unapata vigongo vya maana sana. Bila kusahau tunawezeshwa na wadhamini wanono wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania. Tuna mzee mzima bwana Pesa Shirofu kutoka ndani ya pale Bujumbura Burundi. Ni agent mzuri sana wa kazi zote za Make DJ na kampuni Next Level Burudani kwa pale ndani ya Burundi, akizidi kuwakilisha vema pale. Lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya kule Manyoni Singida. Jamaa anazidi kuwakilisha vema na anazidi kutoa burudani kwa wote pale ndani ya Manyoni, akizidi kuwapa vitu murwa murwa kutoka ndani ya studio za Next Level Burudani. Lakini pia bila kusahau pale Moshi tuna mzee mzima bwana Lababa Boy. Ni jamaa wangu wa karibu sana na anazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa mahitaji ya movie, flash disk pamoja na mahitaji mengine mengi, mtembelee mzee mzima bwana Lababa. Bila kusahau pia tuna mzee mzima bwana DJ Chazi Studio kutoka ndani ya pale Kiborloni sokoni, lakini pia pale Kindi Kibaoni na Kindi Miwaleni, akizidi kufanya mambo mazito na makubwa zaidi. Basi nikukumbushe kwamba ni picha mpya na mambo mapya, tukizidi kufanya mambo mazito baada ya kuweza kumaliza Super Spy. Sasa hii hapa ni nyingine mzee mzima, ni bonge moja la movie mzee, imetulia kinyama na sauti ya Make DJ itakuwa nawe mwanzo mwisho kupa burudani kama kawaida. Lakini pia nikukumbushe ni katika harakati zile za kuzidi kuendeleza historia za Mchina, ni mbinu gani ambalo aliweza kutumia kwa ajili ya kuweza kumdondosha Mjapani. Liliinuka kundi moja ambalo lilikuwa likiliita Balo Army, ambalo lilikuwa likifanya shughuli zake kwa njia ya maficho kwa ajili ya kuweza kumdondosha Mjapani. Lakini pia Mjapani wakati huo alikuwa ameshakwisha kutengeneza kambi nzito ambayo ilikuwa ikiweza kupatikana katika msitu mmoja ulikuwa ukiita Jade Forest kwa ajili ya kuweza kumwataki Mchina na kuweza kumwangusha na kutaka kuweza kupata uhuru wake hata kidogo. Hivyo basi alikuwa akichukua rasilimali mbalimbali na kuweza kuzipeleka katika taifa lao la Japani ili waweze kukuza uchumi wao na mambo yao yazidi kuwa mambo na yazidi kuwa mazuri zaidi. Sasa Mchina anaamua kuweza kufanya mambo yake na anataka kuweza kulipiza kisasi kwa ajili ya kuweza kuwatoa watu wote hao, ikiwemo ni ile koloni lao ambao wameweza kutawaliwa nalo, koloni la Wajapani. Sasa nini ambacho wanakwenda kukifanya? Ni mbinu gani ambazo wanakwenda kuzitenda? Twende sambamba tukajue ni yapi anakwenda kujiri, mambo gani anakwenda kutokea. Kumbuka picha wanaita Mastermind, na sasa ni katika sehemu ya kwanza kabisa mzee baba. Ni mziki mwingine huu. Yaani usijaribu kuweza kuukosa, maana ukikosa utakuwa umekosa moja kati ya picha tamu na ambazo hazijawahi kutokea. Twende sambamba katika sehemu ya kwanza tukaone ni nini na ni mambo gani ambayo anakwenda kujiri zaidi. Nikukumbushe tu katika 0757060888 ni namba za Make DJ kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali. Lakini pia bila kusahau katika 0719 133 783 namba za Tigo kwa ajili ya kupata mahitaji pia. Unawasiliana na Make DJ direct kabisa bila shida na bila wasiwasi. Sasa twende tukaanze moto katika sehemu ya kwanza kabisa, tukajue ni nini chanzo na mwisho wake ni nini. Alright, basi tunaanza ndani ya misitu minene. Msitu mmoja umeshona kinyama nyama pembezoni kabisa mwa mji mkuu wa China. Sasa huku pembezoni kabisa yupo mwamba mmoja, ujamaa wanamuita Tagoni. Ni moja kati ya jemedari mmoja mkubwa sana katika jeshi la Japani. Na huo ujamaa kila ifikapo muda fulani alikuwa akiweza kufanyaga mauaji ya kutisha sana. Anawaachilia wafungwa ambao walikuwa wamewashikilia katika kambi yake ambao walikuwa ni Wachina, na alikuwa akiweza kuwaua mmoja baada ya mwingine, na ni baada ya muda fulani. Sasa leo ilikuwa imefika muda wake mzee mzima. Ni mzee mzima, baba la baba, wanamuita Tagoni. Aha, ni jitu moja lenye roho mbaya kinyama nyama. Sasa leo kawafungulia wafungwa wa kutosha. Wapo wanarandaranda porini, anafanya mambo na mavitu zimzee namna hii. Tazama jinsi hawa hostage jinsi wanavyohangaika ndugu yangu.
Jamaa anataka kuwamalizia mbali. Lijamaa lina roho mbaya kinyama nyama. Lengo ni nini bado hajaweza kufahamika. Kwa nini anaua Wachina bado hajaweza kufahamika. Tutakwenda kujua mbele zaidi chanzo ni nini na mambo haya yote kwa nini anafanya. Huyu jamaa wanamuita Tadoni kama jinsi nilivyoweza kukuambia. Ndugu yangu, watu walikuwa kinyanyasika kinyama. Hao wote ni hostage. Anaua mmoja baada mwingine. Lakini pia wakati wote mambo yote yanaendelea, yupo binti mmoja ambaye alikuwa ni mpelelezi wa siri na alikuwa ameweza kutumwa kwa ajili ya kuweza kumpeleleza ujamaa. Sasa tukio lote ambalo mwamba alikuwa akiweza kufanya, binti alikuwa akiweza kupiga picha na kuhifadhi kama ushahidi baadaye kwa ajili ya kuweza kwenda kupeleka katika kitengo kile ambacho alikuwa ameweza kutumwa. Cheki jamaa anavyoua Wachina ndugu yangu. Anapiga shaba kinyama mzee. Yaani ni moja tu kukosi. Huyu jamaa wanamuita Tagoni. Mambo yake si haba. Nasema Mungu wangu, kwani wanadamu wanakuwa na roho kama hizi? Anamuua binadamu mwenzake kana anaua mnyama vile. Sasa wakati kamaliza mauaji, wanakuja viongozi wengine akiwa ameambatana na mpambe mmoja, ujamaa wanamuita Dodo. Anasema mheshimiwa, kazi nzuri sana. Yaani umefanya kazi nzuri kinyama. Kaambia ndio hivyo.
是狩猎。
Ni wajibu wangu kwa sababu huwa kila siku natamani kufanya hivi.
时间
Anasema kweli wewe ni shujaa ambao umeletwa hapa kwa ajili ya kutetea ardhi na kuweza kutetea taifa lako la Japani. Sasa wakati huo binti anazidi kupiga picha, Tagoni akaona mwanga fulani katika kichaka fulani. Anasema kuna mtu mmoja anaonekana hapa anatufuatilia. Sasa Gogo, naomba nenda katafute ni nani huyu ambaye anapiga picha.
国子，
Sasa anachukuliwa na mpambe mwingine moja kwa moja anazama porini kwa ajili ya kuweza kwenda kutazama pale mahali ambapo mwanga umeweza kutokea. Sasa binti alikuwa akizidi kupiga picha, hajua kwamba tayari vikosi vilikuwa vimeshakwisha kutumwa kwa ajili ya kumsaka. Dodo akiwa sambamba na wale timu kutoka katika jeshi la Japani wakawa wanazidi kufuatilia ndugu yangu. Sasa binti anakuja kushangaa na kuta nyuma yake watu wanakuja, akaamua kuweza kutafuta mbinu namna gani ya kuweza kujisaidia. Ujamani mpambe ambaye anaaminika sana katika kambi ya Japani, wanamuita Dodo. Moto wake si haba mzee. Binti akatafuta njia kwa ajili ya kuweza kuescape. Anasema wanaramu yule kamata. Binti katafuta njia ndugu yangu, anakimbia kinyama nyama. Sasa hali ya binti ni hatarini. Wakati anazidi kusonga mbele, sangapi asijikwae ndugu yangu. Nyuma kikosi kinakuja. Dodo anasema kamateni yule pale eti. Aha. Cheki hilo kosi mzima. Jeshi la kutosha la Mjapani ndugu yangu. Wanatoka katika kambi moja wanaita Jedi Army inayomilikiwa na huyo mwamba wanamuita Tagoni. Sasa rafika hapa mbele kuna bonge la korongo, nyuma maadui wanakuja. Sasa binti atakimbilia wapi? Kabaki katika hali ya mashaka, hajui ni wapi pa kukimbilia. Dodo na kikosi chake kinakuja mzima mzima. Sasa binti alichoamua kuweza kufanya kwa akili haraka haraka, akaamua kuweza kupanda juu ya mti na kuweza kujihifadhi pale. Hapo ndipo alipokuwa salama yake. Sasa Dodo anafika hapa anashangaa, huyu binti atakuwa ameweza kujitupa huku chini kweli?
来人，去檐下找。
Walipotazama pale binti hakuweza kuonekana. Sasa kikosi kikaweza kurudishwa nyuma. Lakini Dodo kabaki pale ameshikwa na machale. Huyu binti hawezekani akawa ameweza kujitupa huku chini. Hawezi akajitosa hapa. Kumbe binti yupo juu ya mti. Dodo anatoka pale mpole mdogo mdogo. Sasa binti ndugu yangu akiwa juu, sangapi chafya isije. Atakupiga chafya mzee kaiziba. Sangapi lile jani ambalo kwa ameweza kukanyaga ndugu yangu akadondoka. Jamaa shangaa, kuja kugeuka hivi binti huyu hapa. Alimcheka sana. Binti mwisho kajitahidi, mwisho anajikuta kajiingiza katika mtego mwenyewe. Kanaswa. Basi pale pale kikosi cha Mjapani kinaweza kutia timu na wanafanikiwa kuweza kumkamata binti. Lakini binti kumbuka, mkononi ana kamera ambayo ina picha zote zinazomuonyesha mzee mzima bwana Tagoni akiwa anafanya mauaji. Sasa tukiachana kule, tunakuja moja kwa moja katika kambi ya Mjapani. Hapa ni Jedi Army. Ni kambi moja kubwa kinyama.
Inapatikana ndani ya msitu wa Jedi kama jinsi nilivyoweza kujuza hapo awali, na wanajeshi wamezunguka kila sehemu. Sasa mzee mzima bwana Dodo akiwa sambamba na wanajeshi wengine walimleta binti katika kambi baada ya kuweza kumkamata.
赶场虎，请
Ambia karibu, welcome home. Binti anaingia katika kambi hii, ndugu yangu. Ni kambi moja kubwa kinyama. Wachina wamefungwa huku na wanapatiwa mateso ya kutosha. Sasa hapa ndani zipo sura nne chafu kinyama, na ni moja kati ya wahuni wapo town kinyama nyama. Binti anaingizwa katika kambi hii. Sasa wa kwanza kabisa ni huyu hapa, wanamuita Dongli. Lakini pia wa pili kuna mwanaume wa kazi ni huyu hapa, wanamuita Zangbo. Lakini pia yupo bwana mmoja wanamuita Mr. Chen. Mr. Chen. Lakini pia kuna kibonge mmoja wa maana sana, nitakujuza jina lake, ni huyu hapa, sio mkali bwana, wanamuita Jianju. Ujamani balaa, balaa lake tutakwenda kulijua hapo mbele zaidi. Sasa tuachana kule, tunakuja moja kwa moja mtaani huku. Tunatoka ndani ya Jedi kule katika forest ile, katika msitu ule, tunakuja ndani ya katikati ya mji wa Shanghai. Sasa hapa tunakutana na kicheche mmoja alikuwa akiweza kutembea kwa madaha kinyama nyama. Ujamaa wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Huyu wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Alikuwa akipita huku mtaani na ni moja kati ya kikosi kile cha Balo Army. Wale wana revolution. Sasa leo alikuwa akipita pita huku. Kuna wauni fulani alikuwa akiweza kumfuatilia. Jamaa akawa amehisi nyuma kuna watu wanakuja. Sasa jamaa akashangaa, hawa watu ni wakina nani tena? Mara ghafla mbele tena wanakutana na wauni. Akajiuliza mara mbili mbili, hawa watu wanataka nini? Sasa hawajajua balala mzee mzima bwana teacher Mr. Chenze Tai. Jamaa akakunja ngumi. Sasa chekishia mambo na mavidudu mzee. Kibo, haya sasa. Kumekucha. Wakajaribu tena mzee mzima Chenze Tai. E bwana. Hapo. Kitu. E bwana. Nam. Asante. Kipigo tu mzee. Dakika mbili wote chakwambia, subiri. Akachomoa daga mzee. Jisalimishe. Jamaa akakataa. Ikatumwa hiyo mzee. Cheki daga inavyokwenda hiyo. Jamaa akalidaka tap. Yes. Sasa baadaye walizungumza cha kuzungumza, lakini pia walikuja kufahamu ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu sana na mheshimiwa bwana profesa mmoja ambaye alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana kutafuta uhuru na amani ndani ya taifa la China. Basi walimchukua moja kwa moja wakampeleka ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kukutana na Mr. Professor. Wanamuita Professor Lee Bansu.
报告，掌柜的，下次来看望就行。
Mheshimiwa, karibu. Anasema nishakwisha kukaribia. Nahitaji tuweze tuzungumze kwa sababu nina ujumbe mkubwa na mzito ambao nimeweza kuuleta katika siku ya leo.
啊，镇长，
Huyu ni Professor Lee Bamsu.
李文龙
Anaambia karibu sana.
按常规出牌，
Unajua kijana wangu nimekumisi kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumeonana tena. Basi alimsogelea na kuweza kumkumbatia. Ni kijana wake anamkubali, anamkubali sana.
开阳真是恢复的不。
Anasema natumaini kwa sasa nimekuona, harakati zitaendelea.
任务，
Akamwambia karibu bwana. Karibu tupate chai kidogo.
事情是这样的，远东的将军米高尔科
Vipi lakini? Nafikiria kwamba ujio wako katika siku ya leo tutafanikisha jambo kubwa sana.
越境到了东北，
Vipi huko ulipotoka, kuna jipi ambalo lolote umeweza kulipata?
这方面被查找。
Kwa sababu kimya kimekaa kwa muda mrefu sana na hatujajua nini cha kufanya.
掌柜的，
Akamwambia ndio mheshimiwa, nina jambo moja kubwa sana ambalo nimekuja nalo mbele yako leo. Akamwambia jambo gani?
你喝酒，
Anasema kuna siku moja nimepita sehemu moja nikasikia watu wakiwa wanazungumza.
再说一件。
Sasa anampa historia, anampa jambo ambalo ameshakwisha kulisikia.
个喜剧厅里，
Jamaa siku moja akiwa katika mgahawa mmoja akiwa anapata msosi, alisikia kikosi kimoja
没结婚的男人哪个见了
cha Wajapani kikiwa kinazungumza ishu kuhusiana na kambi ya Jedi Army ambayo inapatikana kule ndani ya pori zito, msitu mmoja wanaoita Jedi Forest.
头要塞？
Na anasema kwamba kuna mwamba mmoja anamuita Tagoni.
Ishu yake huko si ya kawaida. Anawateka Wachina hapa mjini na anawapeleka kule porini kwa ajili ya kuweza kuwatesa. Sasa jamaa akasikia ile habari.
看样子你这顿
Anasema hiyo habari hata mimi pia nilishakwisha kuisikia. Akamwambia sasa mheshimiwa, hili swala tunalifanyaje?
应该是虎头一带
Anasema kuna jambo ambalo mimi nataka tulifanye. Na nafikiri jambo hili litakwenda kuwa moja kati ya sababu moja kubwa ambayo itatuletea uhuru.
附近的警察
Kwa sababu moja kati ya watu ambao wanapelekwa kule katika Jedi Army ni Wachina wenzetu. Kwa hiyo tunataka tufanye mbinu kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia. Profesa alivua kofia akamwambia ni kweli.
照片上的人
Sasa alimpatia picha moja.
在长春，
Anasema huyu ni binti ambaye nilimtuma kule, na baada ya kuweza kumtuma kule mpaka sasa sijui taarifa zake ni nini.
安娜是被
又是虎头要塞，
Kwa sababu takia nimemtuma kule mpaka sasa hajarudi na hajaleta taarifa yoyote.
上次你获取的老
Sasa sijui unanisaidia vipi.
敢闯这一带，
Anasema inabidi tujue namna ya kufanya.
实身份，
Anasema ni kweli kabisa, utakuwa umenisaidia kitu kikubwa, kwa sababu binti huyu tulimtuma kwa ajili ya kutuletea taarifa, akapeleleze ni mbinu gani hasa wanatumia wale watu na nini ambacho wanakifanya kule, lakini mpaka sasa hajarudi.
人的虎头要塞，
Jamaa alitafakari, anasema mimi nitafanya issue, nitamfuatilia binti.
出来难。
我怕别人啃不下来。
Akamwambia utakuwa umefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu binti ni moja kati ya watu wa muhimu sana katika kambi yetu. Mr. Teacher Chenzetai anasema mheshimiwa, nitaifanya kazi kwa sababu natamani taifa langu lipate kusimama, taifa langu lipate uhuru, liwe freeness.
掌柜的，骨头硬
Akamwambia hakuna shida, nakuamini sana kijana wangu, na naamini ujio wako katika siku ya leo utakwenda kufanya kitu kikubwa.
平安的救回来，必须完好的回来。
保证完成任务。
Anamwambia sitokuangusha, nitafanya kama jinsi ulivyoniagiza. Sasa tunarudi ndani ya Jedi Army katika kambi ya Mjapani, ndugu yangu. Sasa leo mzee mzima bwana Dongli akiwa hapa, akaja mzee mzima Kibonge.
您老肯定渴了吧？那这个得先消。
Kibonge wanamuita Dongli.
你俩过来，跟你俩说点事。
Sasa wakati wanazungumza pale, mara ghafla Cheni naye akaja akamwambia anawahitaji, nataka tuzungumze. Sasa hawa ni wauni fulani walilokotwaga huko mtaani wakakamatwa wakaletwa huku. Sasa uchali uwaga ana matani matani sana.
不知道。
Akamwambia wewe Zambo, emka kiume basi, wacha mambo ya ajabu ajabu.
刚才郭三带进来那姑娘，
Mr. Chen anamwambia kwamba kwa sasa tunahitajika kuweza kutoroka. Akamwambia we, kutoroka mheshimiwa?
见人钱吧？
Kutoroka tutatorokaje hapa?
你怎么就？
Nisikilizeni mimi.
我说这兄，
Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwajuza kwamba tunahitajika kutoroka. Akamwambia mheshimiwa, unachekesha kweli. Nani atoroke?
你可真行！
Wewe unafikiri kutoroka ni jambo rahisi?
你看兄
Wewe unataka tuuawe? Jamaa huyu ni balaa. Akamwambia mimi nilipo hapa nawaambia tutoroke kwamba nimeshakwisha kujipanga.
钱挂远了吗？
Umejipanga vipi mheshimiwa? Nataka tujue tu.
小小，
Acha basi utani. Hem, tueleze basi.
去那地
Tunatoroka torokaje? Kwa sababu ukijaribu kuangalia eneo zima limelindwa.
菜
Akamwambia mimi hapa tayari nimeshakwisha kupata kitu ambacho kitatusaidia kutoroka. Sasa kule wanapanga namna kutoroka. Sasa tunarudi kwa mzee mzima, baba la baba, wanamuita Tagoni. Mheshimiwa, inaonekana kwamba binti huyu ni mpelelezi na amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutupeleleza na kuweza kutoa siri zetu nje.
虎头要塞的对养女安东北境内
Sasa inawezekanaje akaendelea kuishi? Ni bora afe.
这么巧，门来了。
Akamwambia hapana, tusimue.
大哥，的区域都搜过了，没有发现胶卷。
Akamwambia mheshimiwa, kwa nini tumwache? Sasa jamaa wa Mr. Kiparao anamuita Saja Mino, wanamuita Sajo Mino.
肯定被
Anasema kwamba mheshimiwa ni bora afe. Mara ghafla mheshimiwa akamleta binti hapa.
松开他。
Binti akaachiliwa pale. Jamaa Tagoni anataka kumuoja. Akamwambia karibu, jisikie upo nyumbani,
我们可以认。我叫小，
ila nina maswali kadhaa nataka nikuulize, na utakaponipa jibu
你叫什么？
Не
itakuwa vizuri. Akamwambia unafikiri kwamba unaweza kunipeleleza mimi?
Союза.
Mimi huwa siogopi. Kifo kwangu ni jambo la kawaida sana. Amjuage Tagoni. Jamaa akamsogelea, ni binti mmoja mrembo kinyama.
有
Akamwambia unajua binti, muonekano wako ni muonekano mzuri sana.
家人。
Ni binti moja mzuri sana. Usitake kunifanya mimi nikawa na roho mbaya. Binti ana jeuri kinyama.
Akamwambia bwana, wewe nifungulia haya mapingu unanitesa. Akamwambia hapana, kwa sharti moja. Kama unataka uweze kufunguliwa kwa sharti moja. Akamwambia kwanza niletee maji bwana. Mimi nasikia kiu.
水，
Akamuita Dodo akamwambia lete maji hapa. Binti yani haogopi, yani yupo flexible kinyama.
请。
Akamwambia maji haya hapa. So unataka maji? Maji haya hapa. Binti akachukua glasi yake ya maji akaipiga sharp.
我虽然，
Ame unajua kwa mara ya kwanza hakuna mtu yote amewahi kuingia katika kambi yangu akabembelezwa kama wewe.
但我知道，一定是很
Yawezekana kuna jambo nalitafuta kwako. Binti mzuri kama wewe haustahili kufanya kazi kama hizo. Unastahili kuwa na sisi viongozi wakubwa.
害怕、慌张的是，
Kwa hiyo nafikiri kuanzia leo
他的身上
utakuwa ukifurahi pamoja na Tagoni na itakuwa ni vizuri sana.
发出一种令人兴奋。
Yaani nikikaa karibu yako kuna vitu ambavyo navihisi vizuri sana.
Убеждаю тебя.
Akaambia usifikiri labda mimi ni mwanamke rahisi kama unavyofikiri.
那你
Akaambia nataka kujua hii ni nini. Ukweli nataka kujua kuhusiana. Bila sema nipe kamera yangu. Nipe kamera yangu.
对待女人，
Akaambia kazi nzuri sana San Jamino.
带她下去休息，休息好了，
Sasa nataka kujua hii kamera ni nani kakutuma na umekuja kufuata nini katika kambi yetu?
她一定会
Nipe kamera yangu. Binti aleta noma, mzee akamkamata. Sasa akaona binti aleta noma, akampeleka katika chumba cha siri.
就这钥匙，
Sasa jamaa anasema kwamba huku mimi nataka tutoroke na nitawafanikisha.
不一定有资格能配得上。
We funga.
我说
Sasa mheshimiwa, tunatoroka torokaje? We nipe tu plani.
能拿这种
Akaambia sasa subirini, mimi ndio master plan na nitawaambia.
咱们的算盘，
Akamwambia saa 9 kamili juu ya alama tutaanza namna gani ya kutoroka.
别因为他兄弟的
Nitawaonyesha vifaa nilivyo navyo na nitaonyesha mbinu. Akamwambia hapo hapo umefanya vizuri. Hapo ndipo nitakapokuamini, lakini uniambie tu kisirisiri kwamba tunatoroka alafu hujaniambia plan ya kutoroka ni vipi, nisingekuelewa.
慢慢这姑娘啥来的？
Sasa wanamwambia Dongli, kwa sababu wewe ndo una weweseka weweseka, inabidi ujitenge kidogo kwanza wafanye mambo yao.
大嘴，如何处置安娜？
Sasa kwa mzee mzima wa Tagoni anashauriwa, anamwambia kwamba huyu binti ni bora uawe.
交过去。
安娜这个烫手的山芋，交出去不见得是坏事。
愚蠢，
Anasema hapana, huyu binti atakufa.
上有我。
Huyu binti ataendelea kusalia hapa hapa na hakuna chochote kitachoweza kumpata.
再说了，不开，
Atakaa hapa kwa sababu mwisho wa yote atakuja kutuonyesha kitu. Akamwambia sawa mheshimiwa.
您从哈尔滨调的翻译
Dodo anasema lakini ni uzembe mheshimiwa.
让他进来。
Naona sasa tunataka kubishana. Akamwambia mheshimiwa, lakini kuna ugeni hapa. Kakaribishwa. Kuna mgeni ametimba hapa. Alikuwa kuna binti moja mzuri kinyama nyama kati ya timu hapa.
不听报道。
Anasema mheshimiwa, nimepewa taarifa niweze kuja kusaidiana na nyinyi katika siku ya leo. Tagoni akamtazama, kamnusa kwanza.
孟凡斯，这个味道很适合你，低调、含蓄，并且充满诱惑。
Anamwambia karibu sana. Nilipata taarifa zako mapema. Nilijua kwamba ungelifika hapa. Ubinti wanamuita
我一直觉得太懂女人，
Suya Juni. Anasema utendaji wangu wa kazi ni mzuri, ndio maana viongozi wakaamua kuweza kunifanya mimi nishirikiane na jemedari mkubwa kama wewe.
谈论工作，
Nafikiri nitakapofanya kazi yangu utanielewa zaidi na utajua na uwezo gani na uwezo gani wa kuweza kufanya kazi.
花雪月，臭男人。
哦，
Kaambia oh,
谭小姐，以后
nimefurahi kusikia hivyo. Na kila sababu ya kusema kwamba unastahili kufanya kazi na mimi, japo sijajua uwezo wako wa kazi kiundani zaidi, lakini kwa sifa ambazo unazitoa imenifanya nikuamini na nijua kwamba nimepata mtendaji kazi mzuri.
我这个臭男，你来警务厅走的同意的留在这里，
Basi hakuna haja ya kujiuliza maswali mengi, utaingia kazini moja kwa moja.
以后在劳工
Lakini kaa ukijua kwamba sheria namba 1 ya Tagoni, yeyote anayekwenda kinyume na matakwa ya Tagoni au masharti ya Tagoni huwa lazima afe.
不得干涉谭小姐。
Kwa hiyo kubaliana na matokeo ya kwamba kama utakwenda kinyume na amri yangu utakufa. Binti, hapo ndipo palipo na kizaazaa.
Ameshakwisha kupata onyo. Jamaa anamwambia karibu. Karibu sana ndani. Karibu, jisikie upo nyumbani. Anakaribishwa ndani ya Jade Army. Ni binti huyu hapa, wanamuita Sajuni. Yera yera, hilo ndo nyamboleti lenye roho mbaya kinyama nyama, wanalita Tagoni. Sasa tunakuja nje kabisa, kuna treni moja inaonekana kuweza kuingia hapa na kuna wasafiri fulani wanaonekana kuweza kuwa town, na moja kati ya wasafiri ambao walikuwa huku town ni mzee mzima wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Sasa kumbuka, mzee mzima bwana Chenze Tai tayari alikuwa ameshakwisha kupata kibali cha kuweza kuingia katika kambi hiyo. Sasa leo amekuja huku mtaani na kuna mission moja anataka kuweza kuikamilisha kabla ya kuweza kwenda kule katika kambi ya Jade Army. Alikuja moja kwa moja katika mgahawa huu, na katika mgahawa huu kuna mtu mmoja alikuja kutana naye, kanok pale, kagonga. Hey, anamjua vizuri sana ujamaa, wanamuita Mr. Chen Chao.
哥，掌柜的让我接应的
Hey, Mr. Teacher, upo muda mrefu sana hujaonana.
这么爱是你小子。
Anasema leo nipo, nimekuja kutembelea. Akamwambia karibu ese, karibu sana. Anamheshimu kinyama na anampenda kinyama. Ni watu ambao wanajuana fika kuanzia zamani sana. Basi alimleta moja kwa moja mpaka ndani katika chumba cha siri, na moja kwa moja kuna boksi moja alikuwa ameziliandaa na lilikuwa lina keki.
哥，哥的虎头要塞，外紧
Akamwambia mheshimiwa, ukiona kwa mandhari ya nje unaona kabisa ni keki, lakini hiyo ni master plan mzee.
外人想要进，
Kumbuka picha nishakwisha kwambia kwamba wanaita mastermind. Sasa mastermind mwenyewe utajua maana yake ni nini. Ni moja kati ya picha ambayo inatumia akili sana. Kwa hiyo twende sambamba mimi nawe nikueleweshe zaidi.
成了两。
Sasa jamaa akatoa keki, ni mithili ya keki lakini ni master plan. Anasema kwamba katika pori hii kuna kambi hii wanaita Jade Army. Inapatikana katikati ya msitu. Na mimi huwa nachukuaga vyakula mtaani na vipeleka kule. Sasa jamaa anasema kwamba nataka nisafiri pamoja nawe tuende huko ndani ya Jade Army.
接着说，
Sasa Jade Army kwenyewe huku ndani sasa mzee mzima kuna mababe. Wa kwanza kabisa ni mzee mzima bwana Dongli. Sasa mzee mzima leo kuna jamaa mmoja anafanya mazoezi, anakuja anawakamata tu anawapa kipigo. Anawabonyeza kinyama. Yaani hao jamaa, huyu jamani ana hamu tu ya kupigana sasa anafanya mazoezi katika miili ya watu.
这点货都敢
Zambo huyu hapa analima lima pale mzee mzima na mashaka kinyama. Sasa kibonge, oya. Kamuita kibonge.
给我过来！
Kibonge Dongli.
去跟他随便玩玩去。
Kumwambia mheshimiwa, naomba tafadhali usije kuonyesha kiburi eti. Kwa sababu anamjuaga Dongli ni mbabe, atakagi kuonewa. Kamfuata, kamshika mzee. Kunguta. Mr. Chen anatazama tu. Piga mitatu ya nyamale alianguki mzee, limekomaa. Ha! Nilibabe kinyama. Pelekwa chini mzee. Ah. Ehe. Sasa imeshakuwa ni balaa.
你们
Kwambia wewe unadiriki kuweza kushindana mimi? Ah, taka kumpiga eti kiongozi.
老子不给你点颜
Kwambia mimi sionewagi kifala. Kama wengine unaoneaga, mimi sionewagi kijinga. Ala, taka kumkuida eti master. Kapita naye kinyama mzee akambeba. Kibonge mzee akamzungusha master. Ehe. Jamaa akaona huyu anataka kupigana na wakuu hapa, atakuja kuleta noma hapa. We Dongli. We mwanaramu. Ah. Mara ghafla mzee mzima bwana Tagoni atizia timu pale pale. Ikawa ni salama, lakini isingelikuwa hivyo, ilikuwa ni hatari mzee.
哎，这家伙，
Kaambia jamani, nina taarifa mpya.
我们大和
Leo nakuja kumtambulisha kwenu mgeni kabisa katika kambi yetu leo.
重要的精神，
Huyu binti wanamuita Su ya Juni.
武士之间的最重要
Ni mfanyakazi mpya ambaye atafanya kazi pamoja nasi na atakuwa kiongozi wa kuwasimamia nyinyi.
个公，
Kwa hiyo naomba mumpokee na mumuheshimu kama kiongozi wenu.
你们三对他
Kama jinsi mnavyotuheshimu sisi na wengine, inabidi muweze kumheshimu naye kama jinsi tunavyoheshimiana.
三
Na mheshimiwa, jamaa vipi?
对，我给你们免除3天。
Sasa binti anakaribishwa katika kambi hii kwa ajili ya kuweza kutenda kazi. Majamaa hapo pale mzee mzima wanaangalia tu, wanaangalia ni nini hasa ambacho kinakwenda kujiri. Ni yapi ambayo anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata. Binti ameshakwisha kukabidhiwa madaraka na ameshakwisha kukaribishwa katika kambi hii rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Ni nini ambacho anakwenda kujiri? Vipi kuhusiana na mzee mzima bwana Mr. Teacher?
Ukipenda mwite Chenze Tai, yupo kule mtaani akipanga plan namna gani ya kuweza kuingia ndani ya kambi ya Jade Army. Atafanikiwa? Bado ni kizaazana kimbembe kirefu sana. Nikwambia kwamba ni picha safi kabisa wanaita Mastermind. Ikizidi kusonga mbele zaidi, nikukaribisha na nikwambia kwamba karibu katika sehemu inayofuata, ikiwa ni katika sehemu ya pili. Hiyo ni sehemu ya kwanza, sina la ziada. Make DJ mitamboni, twende sambamba katika sehemu inayofuata tukajifunza mengi zaidi na tukajua mengi zaidi. Yapo mengi sana, usijaribu kuweza kubanduka. Twende sambamba katika sehemu inayofuata. Bye bye.
西风飒飒，战旗如花。